Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mastaa wa Dar es Salaam Africans wakilakishwa kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa mmoja wa wadhamini wa klabu hiyo, kampuni ya GSM Mall, kwa kuinyuka Ndanda FC goli 1-0, goli pekee likiwekwa kimiani na Patrick Sibomana almaarufu kama Papi, aliyekuwa kocha wao mkuu Mwinyi Zahera ametimka juzi usiku nchini kuelekea DR Congo, huku waajiri wake hao wakimbana na kujikuta akiambulia kiasi cha shilingi milioni 59,200,000 tu. Mwinyi Zahera aliyesitishiwa mkataba wake na Yanga wiki hii, kwa mujibu wa mtu wake wa karibu sana, ni kwamba tayari ameshachukua barua ya maamuzi hayo kamili na kutimka zake nchini kiroho safi baada ya kuhakikishiwa kuwa atalipwa chake bila ya mizinguo yoyote ile. Katika hatua hiyo, Mwinyi Zahera aliyerudi kwao ili kujiunga na timu ya taifa inayojiandaa na mechi za kuwania fainali za AFCON 2021 ataambulia mishahara minne ili kuachana salama na klabu hiyo. Imeelezwa kuwa Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akipokea kiasi cha dola 6,500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 14,800,000 atachukua mishahara yake miwili ya nyuma, na chanzo hiki kikidokeza kuwa pia atachukua mishahara minne miwili ya hatua, ikiwa ni hatua kuvunjiwa mkataba wake huo Jangwani. Kocha Mwinyi Zahera kwa hesabu rahisi tu ni kwamba atakuwa amejipatia shilingi milioni 59,200,000 ili kuachana na Dar es Salaam Young Africans, huku madai yake mengine huenda yakawa na ugumu wa kukubalika kwa kuwa hayakuwa na maandishi yoyote kwa klabu. Mara baada ya Zahera kusitishiwa mkataba wake, alidai tangu atue Yanga ametumia zaidi ya dola 50,000 ambazo sasa shilingi milioni 114 katika kuwazima wachezaji na viongozi sambamba na kugharamia mambo mbalimbali ya klabu hiyo kwa maelewano kwamba atarejeshewa, lakini hakukuwa na maandishi yoyote. Kama Mwinyi Zahera anadai kiasi chochote ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ukweli tu ni kwamba inabidi apewe pesa zake, kwani mnyonge mnyongeni haki yake apewe. Basi kama Mwinyi Zahera atakuwa hatalipwa hela zake hizo, ni nini kile ambacho kitakachofuata? Atasamehe ama ataenda kuishtaki Dar es Salaam Young Africans? Lakini kumbuka tu kuwa hakuna maandishi yoyote, ilikuwa tu ni makubaliano ya mdomo. Basi tunatakia kila la heri Papa Mwinyi Zahera huko aliko, ili aweze kufanya kazi zake vizuri na kupata timu nyingine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.